J Black Media.
Huwezi fata wale wote waliokukata mwanzo, maana wengi wana uwezo wa kukushusha kimawazo. Mbona una utani wewe, ujue wengi wako hivyo, utawafata kwa upendo.
Ah. Mama, habari yako bwana?
Ah, salama za jioni mwenyekiti.
Salama, uko poa?
Niko poa za nyumbani.
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Karibu.
Asante sana. Naona unaendelea na usafi.
Ah, si unajua tena mwanamke mazingira ndugu yangu. Jioni hii nataka nifanye mazingira mazingira hapa.
Sawa, sasa kama ilivyo ada leo hii jioni nimekutembelea wewe hapa kukuuliza kama unakumbuka kikao kilichopita.
Nakumbuka.
Tulizungumzia masuala mengi sana pale, lakini kitu ambacho nilichokuja kukisoma ni kwamba wananchi wanakuongelea sana wewe. Sasa na mimi nimeona nipate fursa nzuri ya kuweza kuja jioni kukuongea na wewe kuhusiana na biashara yako wewe hii ya usiku humu ndani. Biashara gani unaifanya wewe hapa ndani? Ya ukiachana na supu.
Mimi nauza supu tu, hamna kazi nyingine.
Unauza supu. Unauza supu, okay. Aha, supu. Sasa kwa nini unafanya biashara usiku?
Ndio wateja wangu, muda waliozoea ndio huo. Ndio maana nauza usiku.
Kwa hiyo hivyo vinavyosikika na vinavyokuwa havisikiki sijui na wanavyo, kwani yani hivyo vitu vinatokana na nini sasa mpaka wananchi wanakuja kukuabdauti wanaweka kikao cha dharura
Sana sana saa nyingine kama wao wanasikia harufu labda mimoshi na ndio vinavyopiga piga kelele pale ni twanga pili pili mwenyekiti. Na kuhusu supu, kama unataka kuja kuonja supu yangu na kukaribisha njoo.
usiku?
Ehe. Lakini sasa mwenyekiti, naona una kidomodomo fulani. Kwa sababu juzi tulishaongelea pale yameisha. Sasa wewe kinachokufanya uje tena hapa kuniulizia ni nini? Na kingine sasa, ukitaka kuchunguza wenzio, jua ya kwako sisi tumekuweka tu. Wewe kwenye mwenyekiti ulipita wewe. Salipita baba Ashura wewe.
Kwenye hilo naomba kidogo uwe na busara katika kuzungumza, kwa sababu mimi nimepita kwa uaminifu mkubwa katika mazingira ya upambanaji hasa zaidi kwenye kupigiwa kura. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo, sijui unanielewa. Kinachonifanya mimi nije kwako hii jioni ni kutokana na maneno yanayozungumzwa mitaani, hususan wewe kufanya biashara usiku tena wa manane, alafu biashara yako ni ya supu, na ukiangalia hakuna wateja wa usiku. Kuna wateja gani ambao wewe unaingiza ambao mimi siwajui kama mwenyekiti?
Wapo unataka waone.
Hamna, umesikia? Ili tuishie tu hapa. Wewe endelea kufanya biashara zako, lakini hakikisha kuwa unazifanya kwa siri, kwa sababu si unajua tena mamangu tunaishi kidogo kwa kuheshimiana, lakini huko kwenye masuala ya kula kidogo jitahidi usi nini. Umesikia? Wewe endelea tu na biashara zako.
Nenda.
Yeah.
Wasalimia huko mbea wenzio. Mwanaume mzima unakuwa mbea. Toka hapa.
Vipi dada?
Safi mdogo wangu mzima.
Sasa unaenda wapi?
Naenda wapi? Yaani mimi dada yako unaniambia mimi naenda wapi? Unavyosoma chuo unajua ada natoa wapi? Hela natoa wapi? Sitaki maswali. Haya. Vipi? Ulivyotoka hapa mbona hujaniaga?
Sijakuaga mimi si wanaume dada.
Haya. Kwa nini umeondoka bila kuaga?
Mimi mwanaume au mwanamke?
Mimi mwanamke. Haya, mimi na nani mkubwa?
Wewe sawa, ila
Tuheshimiane. Ujue na kusomesha alafu bado unaita dharau.
poa.
Mimi naenda hapo juu mara moja, sawa? Nikirudi nadhani nikukute ndani, sitaki utoke. Naelewana? Haya.
Ila na ujumbe wako.
Una nini?
Na ujumbe wako kutoka kwa mwenyekiti.
Ujumbe gani? Nakwambia nini?
Mwenyekiti anataka akuoe.
Nini?
Mwenyekiti anataka akuoe.
Anioe mimi hapa?
Wewe nani tena dada?
Melisa mimi. Hivi wewe unavyomwona mwenyekiti yule pale halivyo, alafu na mimi ukinitizama, unakubali mimi niolewe na mwenyekiti?
Melisa yule.
Haufai kwa sababu ya muonekano wake alivyo, mchafu mchafu, haeleweki.
Asa kwa nini kakutuma umekubali?
Si fedhea tu, afu mimi nataka hela.
Kamwambie hivi, sitaki kuolewa na yeye, sawa? Naelewana?
Sawa, nitamfikishia ujumbe huu.
Sasa geuza maneno, kamwambie kwamba dada kakubali, kanitambua mimi ni nani.
Mimi si nataka hela.
Naomba ukamwambie kwamba sitaki kuolewa naye. Mimi naenda kunarudi sasa hivi. Nataka upike, sawa? Nimeacha pale mboga na kila kitu.
Sawa.
Narudi sasa hivi.
Ama kweli mwenyekiti atapata, ana ujumbe mzito leo wa kuupokea.
Hivi baby, sehemu hii uliijuaje kwani?
Ah, ni sehemu ambayo napenda kuja kukaa kama nikiwa na kurefresh mind, kama nikiwa na mawazo kidogo kichwani.
Au ulikuwa unamleta wa mwanzo so mimi eh?
Ah, jamani, mwanzo yupi tena jamani, wakati ndio wa kwanza kwangu.
Ah, basi sawa.
Hmm?
Kuna upepo nikasema huyu hapa kapajuaje hapa afu mimi sije kukuona.
Sasa huko ndo maana nimekuambia huku ni sehemu ambayo nakuja ku refresh mind kama nikiwa na stress kichwani. Wewe ndio wa kwanza kwangu. Mwanamke mwingine tena nimtoa mimi jamani.
Na nikijua mimi nakuua.
Naam bwana.
Aya, sasa ujue nini?
Mm.
Msikia, kuna kitu mimi nataka nikwambie, lakini niahidi hutokasirika.
Naam. Kitu gani? Ah, jamani mpenzi wangu. Nikasirika kwa nini wakati wewe mpenzi wangu jamani?
Aya sawa.
Mm.
Juzi unakumbuka mpaka ulikuwa umenigea hela pale chini tulivyokuwa tumesimama.
Ndio. Mm.
Sasa tulivyosimama pale ukaondoka.
Ndio.
Ulivyoondoka mimi nikawa narudi nyumbani, maana si nilikwambia nataka nikasuke.
Naam.
Sasa wakati narudi nikakutana na mwenyekiti yule Charinga, mwenyekiti wetu.
Ndio namfahamu.
Sasa akanisalimia, mimi yule je namheshimu sana.
Ndio.
Alivyonisalimia nikasema, "Eh, mzee jamani ana heshima." Mara akaingiza mada zake za ajabu.
Anasemaje?
Eti anasema eti kwamba eti mimi ananipenda. Afu anasema anataka kunioa.
Mwenyekiti anataka kukuoa wewe.
Afu mimi nikamkataa, eti akanidanganyisha na hela.
Kwani yeye hajui kama una mahusiano?
Anajua. Ui.
Sasa unasikia? Wewe usijali. Wewe kwa sasa umemwona nini?
Mimi nataka mkamwambie bwana Mazia na mimi afe. Simtaki bwana.
Usijali, mimi nitaongea naye kuhusu leo, usijali. Wewe mwenza mimi nitaongea naye.
Mwambie lakini usimpige maana najua wewe una makundi wewe.
Usijali, siwezi kufanya hivyo.
Maana akamtuma hadi mdogo wangu hata asikii.
Kuwa na amani, kuwa na amani, usijali. Basi sisi tuondoke maana kuna sehemu kidogo nataka niende.
Ah, unataka unanichiti, unaondoka.
Nafikiri hamna bwana, siwezi kukucheat.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kuna kazi nenda kufanya afu nani Samus alinipigia simu akaniambia niende kule ukatufanye kazi. Kwa hiyo nataka niende zangu.
Mimi nakuamini. Sasa nikikute haupo kwa sina nini.
Na hamna bwana, usijali, usijali.
Ah, tuondoke. Nimechoka.
Usijali mpenzi wangu.
Tupite huko au huko?
Ah, twende. Maana mimi nataka nipite njia huku.
Ah, tuende.
Sawa.
Mimi sina hata shida na nyie, mnaniogopa bure. Tatizo kihelehele chenu ndio kitawaponza. Mnanikimbia, mnaweza kunikimbia mie? Mnaweza mkanikimbia mie? Mimi popote mnapoenda mimi naona. Umeelewa? Nyie fuateni mambo yenu. Umbea mwache. Mnasemaje nyie? Nitawapoteza.
Bwana mwenyekiti. Mwenyekiti. Habari yako mwenyekiti?
Habari vijana.
Ah, maisha.
Kwema.
Wema kabisa.
Ndio, niambie.
Ah, bwana, samahani kwanza kama nitakuwa nakupotezea muda wako kunaelekea.
Bila shaka. Ongea.
Kuna jambo kidogo nataka tuzungumze hapa. Kuna binti mmoja anaitwa Melissa. Nafikiri unamfahamu vizuri. Anaishi katika mtaa wako huu.
Yukoje?
Ah, ni binti fulani hivi, ni mweupe mweupe hivi. Anasuka rasta hivi.
Ah! Kembamba kembamba hivi. Oh, sahihi.
Ya, so dakta kabisa. Sasa yule binti bwana, yule mimi ni mpenzi wangu. Sio nifahamu vizuri eh? Yule binti mimi ni mpenzi wangu na kuna jambo alinielekeza akaniambia kwamba kuna mwenyekiti katika mtaa wake anamtongoza. Unaona bwana? Kwamba inaonekana kwamba wewe umekuwa ni king'ang'anizi sana juu yake. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, ili mwisho wa siku tukafikia mbali, naomba achana na yule mwanamke, acha kumsumbua kabisa na kuomba ndugu yangu.
Sasa nisikilize vizuri kijana, sawa? Unajua kwanza unaongea na nani?
Nafahamu, natambua kwamba wewe ni mwenyekiti.
Mimi ni mwenyekiti.
Ni mwenyekiti. Japo kuwa siishi katika mtaa wako, lakini najua kwamba wewe ni mwenyekiti.
Unafahamu kuwa haukai katika mtaa wangu, si ndio?
Nafahamu vizuri ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo ndio maana inakupa ujasiri wa wewe kuniongelesha hayo mambo ambayo muda mwingi hayaendani sana na cheo changu, si ndio maana yake?
Na mwenyekiti, nakuomba ndugu yangu, nakuomba nisikilize kwa makini.
Ndio. Ndio.
Nachokuelekeza naomba unielewe ndugu yangu.
Sahihi.
Sio nifahamu vizuri eh?
Ndio.
Chonde chonde. Mwisho tusije tukafika kubaya mwisho siku. Yule mimi ni mwanamke wangu, nimeshakwambia toka mwanzo. Naomba umwache mwanamke wangu. Sio unifahamu vizuri eh? Tusije tukagombana, tukaonana wabaya, tukashindwa kusalimiana hata njiani tutakapokutana. Chonde chonde.
Kijana.
Kumbuka moja. Kumbuka jambo hili. Kwa faida yangu na kwa faida yako. Naomba ili jambo ulilofanya naomba uliache. Umemaliza. Hai bwana Samu. Vipi ndugu yangu?
Niambie ndugu yangu. Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda lakini.
Good good kabisa.
Ya safi kabisa bwana, muda kidogo hatujaonana kidogo.
Ya, ni kweli hatujaonana, ni kutokana na harakati za hapa na pale ndio imesababisha hatujaonana, lakini tupo.
Ya, kweli kabisa. Ah, bwana ndugu yangu bwana, nimekuita leo na jambo kidogo nataka tuzungumze.
Ndio. Okay, fine.
Jambo lenyewe ni kuhusu bwana shemeji yako.